Onyesho la historia la mwanadada Lady Jaydee limesogezwa mbele baada ya hali ya hewa ya mvua kuzuia mashabiki waliohudhuria Tronic Plaza Nyumbani Lounge jijini Dar es Salaam usiku wa jana kupata burudani kikamilifu zaidi. Hata hivyo, ili kuwapa ladha wapenzi na mashabiki wa mwanadada Lady Jaydee waliohudhuria, wasanii Dabo, Patricia Hillary, Roma Mkatoliki na Baghdad, Professor J na pia Machozi Band ikiongozwa na Lady Jaydee walipanda jukwani kutumbuiza kidogo. Baada ya tukio hilo, E-Newz ilipata kuongea na Lady Jaydee ambaye alizungumzia show hiyo na kutangaza zawadi ya show nyingine kali ya historia hivi karibuni katika mazingira ambayo yataruhusu watu kujiachia kufurahia burudani zaidi.
Bahati mbaya kilichotokea leo ni mvua ambayo sisi hatujaridhika na tuna imani kabisa na watu waliofika hapa hawajaridhika. Kwa hiyo hawakupata kile walichotegemea. Hatukupenda kuwa disappoint isipokuwa mambo mengine yako nje ya uwezo wetu. Kwa hivyo wote waliofika siku ya leo watapata tickets zingine ambazo tutatangaza tarehe nyingine, ambapo wataweza kurudi tena tuendelee tufanye vizuri bila kuwa na hali kama hii.
Kilimanjaro Tanzania Music Awards 2014.
Baada ya mchakato mzima wa kuwachagua wasanii wa muziki watakaostahili kuwania tuzo kubwa za muziki hapa nchini Tanzania za Kilimanjaro mwaka 2014 na baadaye kuwapigia kura katika vipengele mbalimbali walivyokuwa wanawania tuzo, hatimaye leo hii washindi wa tuzo hizo watajulikana rasmi katika tukio kubwa la kuwatangaza washindi litakalofanyika usiku wa leo. Tuzo hizi kwa mwaka huu zimeweza kutoa nafasi kubwa kwa mashabiki kushiriki kikamilifu kuanzia hatua za awali kuchagua washiriki na baadaye kuwapigia kura kuamua ni nani ashinde, na hivyo kuleta ladha zaidi kwa tuzo hizo mwaka huu. Tukio hili kubwa litafanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na habari nzuri kwako ni kwamba zitarushwa moja kwa moja kupitia tinga namba 1 kwa vijana EATV kuanzia saa 3 kamili usiku.
Cómo me cambio de piel.
Star wa muziki wa kimataifa Marc Anthony amesisitiza msimamo wake kuwa si sahihi kwa yeye kuongeza kiasi cha pesa anachotoa kwa ajili ya malezi ya watoto wake wawili katika kesi aliyofunguliwa na aliyekuwa mke wake bibie Dayanara Torres. Msanii huyu amesema kuwa kiasi cha pesa anachotoa kwa sasa kila mwezi ambacho ni dola 13,000, zaidi ya shilingi milioni 21 za Tanzania, ni pesa ambazo zinatosha kabisa kuwapatia watoto hawa kila wanachohitaji, huku akisisitiza kuwa mama watoto wake huyu pia ana rekodi ya matumizi mabaya ya fedha. Dayanara Torres anaendelea kushikilia msimamo wake kuwa anastahili kulipwa dola 113,000 na msanii huyo kila mwezi kwa ajili ya malezi ya watoto, huku akiweka wazi kuwa msanii huyo anatengeneza fedha nyingi ambazo mwishowe anazichimbia mafichoni.
Mambo vipi? Ni Lady Jaydee hapa. Usikose kuangalia E-Newz, EastAfricaTV.
Tunazigeukia Hala 5 sasa. Jumamosi yetu inang'arishwa na hawa hapa. Naitwa Shalom kutoka Mbeya. Napenda kuwasalimu baba na mama wote wakiwa Mbeya, bila kumsahau kaka yangu Henry. Ujumbe, waendelee kutizama E-Newz. Hala 5 kutoka kwa masisters wazuri hapa, tupo mamdogo wetu. Hi, I am Ryan with my bro Doto pande za Makambako. Hala to my dad Selemani Mgongola and my mom Ray Liana. Namalizia kwa kusema Hala 5. Waziri Delo kutoka Wagum Tunadumu Dar es Salaam na cheki E-Newz ya EATV. Much love sana kwako. Hala 5 kwa Ramangoz, Esau Mgimba, Haji Cheupe na John Kasanula. Waziri Delo, that's what's up. Tafadhali endelea kututumia picha safi na video fupi za matukio ya burudani kwa ajili ya Hala 5 kupitia enews@eatv.tv. Tuendelee kung'arisha kipande hii na kuburudika kwa pamoja. Kumbuka burudani ni sehemu ya maisha. Endelea kutazama EATV kila wakati. Kumbuka tu kwamba leo tunawatambua rasmi wasanii wetu wakali kupitia Kilimanjaro Music Awards 2014 ambayo utaicheki live kutoka Mlimani City, Dar es Salaam kupitia EATV. Keep it here.
Yap, ni Enoch hapa naongea. Nipo hapa ndani ya Kigoma Katubuka, ndani ya kiwanja cha Toto Tundu. Cha msingi nini? Na hapa hai sana washikaji zangu mkoa wa Kigoma na walioko nje ya mkoa wa Kigoma. Cha msingi nawaambia wa keep watching EATV.
E-Newz.